Jamii imeshauriwa kuachana na dhana potofu ya kuwazuia vijana wao kushiriki katika harakati mbalimbali za kijamii kipindi watoto hao wanapokuwa katika hedhi, kwa kile wanachodai kwamba watakuwa na madhara, badala yake kuachia kujihusisha na harakati hizo, kwani kufanya hivyo hakuna tatizo lolote. Ushauri huo umetolewa na Dr. Razia Juma Bakari kutoka shirika la watoto, jamii na kina mama WAJAMAMA kwenye mafunzo waliopatiwa wazazi na walezi wa watoto yaliyofanyika skuli ya Sheikh Idris Abdul Wakili iliyopo mtaa wa Kizimbani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, yanahusiana na jinsi ya matumizi bora ya hedhi salama.
Kuna jamii zingine zinaamini kwamba akiwepo mtoto wa kike hatakiwi hata kutoka nje mpaka pale atakapomaliza siku zake, na hii inapelekea mtoto huyu kukosa shule, na akishakosa hivyo hata ufaulu wake unakuwa si mzuri. Mila zingine haruhusiwi kumgusa mtoto, akiamini akimtoto atapata vipele. Wengine hawaruhusiwi hata kuchuma maua, kupanda kwa imani tofauti. Kwa kusema haya, napenda kusema kwamba hakuna mwingiliano wowote uliokuwepo kati ya hedhi na haya masuala na mila tofauti, isipokuwa vile ambavyo vipo katika dini ambavyo hatuviingilii. Kwa hiyo mtoto wa kike aachwe apate kusoma, apate kufahamu na aishi akiwa katika hedhi yake kwa furaha na amani, bila wasiwasi, uoga wala aibu.
Kwa upande wake, Dr. Yusra Amir Haji, mmoja kati ya wasilishaji mada kwenye mafunzo hayo, amesema
Tumeona kwamba walimu pia ni wazazi wa pili kwa watoto, ukiacha na mzazi wa nyumbani. Kwa hiyo wana mchango mkubwa wa kuweza kuelimisha watoto. Kwa hiyo ni rahisi sana kuelimisha watoto kuhusiana na hedhi salama. Kuna changamoto nyingi, inawezekana mwalimu analaumika, kwa nini performance inashuka ya mtoto, kumbe tayari kuwa kuna elimu ambayo kaikosa, angeweza kumfundisha mtoto yule na akaweza kuattend skuli vizuri na kuweza kuperform vizuri. Kwa hiyo wao ni messenger wazuri kwa watoto. Tunaanza wao, malengo ya WAJAMAMA kwa tunaanza walimu, tayari tumeanza wanafunzi kwa kwenda maskuli tofauti ambao yako Unguja, na pia kuwafundisha pia wasichana ambao wanajihusisha na mpira wa miguu kwa Pemba na Unguja. Na pia tuna aim ya baadaye kwamba kufundisha wazazi, kwa sababu tumeona kwamba unaweza ukamkataza mwanafunzi leo ukamwambia kwamba hutakiwi kufanya hichi, sio sahihi, lakini ukifika nyumbani kwamba maneno yako ya dakika 5 kwamba hajamtosheleza yeye kumbadilisha katika mfumo wake wa maisha, na pengine mzazi anachangia asilimia kubwa ya kwamba ile hedhi haipo salama. Kwa hiyo tumeona kwamba mzazi anatakiwa kuwajibika, kwa sababu yeye ndio mlezi wa mwanzo wa kuweza kumsaidia mwanawe kuwepo katika hali nzuri na hedhi ikawa salama kwa ajili ya maisha ya mwanawe baadaye na kwa ajili ya wanawake wote na jamii yote kwa ujumla. Kwa mabadiliko yatakuwa ni makubwa, kwa sababu unapofanya jambo tunaangalia baada ya miaka 5 mbele. Tunategemea kwa baada ya miaka 5 hakutakuwa kuna hedhi ambayo haipo salama kwa Zanzibar, kwamba wanawake hata performance ya wanafunzi itaongezeka, na wanawake hizi habari kwamba za kutokuwa na ile uzazi salama.
sambamba na hayo, Bi Fathia Yakubu Ishaka kutoka Wizara ya Elimu amewaomba kina baba kufuatilia mienendo ya watoto wao kipindi ambacho wanapata mabadiliko ya kimwili na kufuatilia mienendo ya watoto hao, na badala yake sio kuwaachia wazazi wa kike kama ilivyozoeleka katika jamii nyingi kwa sasa.
Wazee wetu ama wakina baba wao wanakuwa wako nyuma kwenye kushiriki swala hili. Mara nyingi tunakuwa tunawaachia wakina mama tu, tunahisi haya masuala ya hedhi ni mambo ya kike, kwa hiyo mtoto hata ikimkuta hii situation basi moja kwa moja tunamrembea kwa mzazi wake, na kama hayupo karibu na mzazi wake ndo anakumbana na changamoto za aina mbalimbali. Kwa hiyo moja katika recommendation ambayo zimekuja ni kwamba pia tuwe na involvement ya wanaume katika swala hili, yani kuwaelewesha na pia vile vile wawe tayari katika kutoa msaada endapo wataona mtoto yuko katika hali kama hii.
Shirika hilo la WAJAMAMA limeendelea na kutoa mafunzo yake mbalimbali kuhusiana na masuala ya afya kwa mashirikiano makubwa na Wizara ya Elimu Zanzibar na shirika la kuhudumia watoto la Umoja Mataifa UNICEF, baada ya kubaini kuwa kuna idadi kubwa ya wanafunzi wanaokatisha masomo kutokana na uelewa mdogo dhidi ya matumizi ya hedhi salama. Nikiripoti kutoka hapa skuli ya Sheikh Idris Abdul Wakil, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Suleiman Said na hili ni Jicho Letu TV.